Unafikiri kwa nini Mungu alimwambia Nuhu achonge yeye, sio andae kamati ya safina? Unafikiri angeandaa kamati ya safina ingechongwa? Wangebadili vipimo. Wangekuwepo wa kusema alisema mikono mingapi? 70. Hapana, haita balance. Wangesema hivi, hapana, watu hawatajaa wengi. Kwa shida. Alafu awaachie wafunge mlango wao. Usingefungwa. Kwa sababu kila mmoja angekuwa anasubiri ndugu yake amemuona ameingia. Sasa usifunge kwanza, shangazi alisema yuko Kisii atakuja. Sijui msifunge. Paka gharika ingewakuta mlango uko wazi, wangeenda wote. Wangekuwepo wengine ambao wangebomoa madirisha yaliyo juu waweke chini. Asema huko hatuoni. Hey. So unajua kuna watu ambao kazi yao ni kukosoa, sio kutenda. Kuna watu ambao kazi yao ni kukosoa alafu hawatendi. Utasikia hii chachi ilipaswa tuongeze hapo juu. Wengine wakae pale juu, wengine hapo. Unamuuliza utachangia shilingi ngapi? Yaani kuna watu ni mabingwa wa kukushauri uingie kwenye gharama. Alafu wewe wao hawachangii chochote. Umewahi kuona mtu anakuambia hilo tumbo ukipeleka India kazi ndogo tu.